Instagram si ndo chimbo la mastori? Nina uhakika wewe mwenyewe hauna ubishi kwenye hili. This is Tanzania Trends, the home of trending stories. Kali zote unazikuta hapa, au vipi eh? Usiku usiku Instagram kumechafuka. Source ni kutoka kwenye Instagram page ya mwanadada mrembo kabisa Hamisa Mobetto, Mama Daylan huyu, au vipi eh? Mzazi mwenza wa Diamond Platnumz, ambaye usiku huu kwenye Instagram ametupostia picha yake fulani hivi ya moto sana. Of course picha hii ni kutoka kwenye Snapchat. Kwenye posti hiyo Hamisa Mobetto akaambatanisha na caption inayosomeka kwamba yani, jamani, nakumbuka zamani kidogo nilikuwaga na mpenzi, basi yule mwanaume jamani akaniambiaga anamdate Nicki Minaj. Yaani kwa ajili nilikuwa nampenda sana nikaamini kabisa. Sasa nao ndo nakumbuka, sijui ndo akili zinarudi vizuri. Hebu tuwe serious, we kaka, kwa nini uliniongopeaga? Then akaweka vimoji vya kucheka vingi, then akameweza kuweka hashtag inafutwa. So caption hiyo ya Hamisa Mobetto imezua gumzo kinoma kwenye mtandao huo wa Instagram. Comments ni nyingi kupita maelezo, watu wengi wakiangua vicheko hapo, wengine wakiwatag baadhi ya mastaa ambao wamewahi kutoka kimapenzi na Hamisa Mobetto na kufanya kama wanagesi hivi, huyo jamaa ambaye alimdanganya Hamisa Mobetto anamdate Nicki Minaj atakuwa ni huyo kwa mujibu wao. Lakini na moja kati ya majina ambayo yamemensheniwa sana kwenye uwanja wa comments wa posti hiyo ya Hamisa Mobetto ni mnyama mkali Diamond Platnumz, Simba. Mimi kama mimi sikutaka kuwajaji sana wananzengo ni kwa nini wana mention Simba kwa wingi namna hiyo, nikajiongeza tu nikakumbuka kwamba Diamond Platnumz ndo mshikaji ambaye alikuwa ana date na Hamisa Mobetto kama side chick hapo mwanzo, na of course Hamisa Mobetto pia ashawahi kuliweka wazi kabisa hilo kwamba kipindi ana date na Diamond hapo mwanzo kabla hawajapata mtoto ilikuwa it's okay kabisa kwamba Hamisa Mobetto anajua Diamond Platnumz anaruka na mabezi wengine huko, lakini akirudi kwake mambo kama kawa, au vipi? Katika kuchanganya changanya akili za kuambiwa kutoka kwa wananzengo kwenye uwanja wa comments, nikazichanganya na zangu nikagundua kwamba oho, kwa hiyo Hamisa Mobetto alikubali kudate na huyo mwana ambaye alimwambia anamdate Nicki Minaj na yeye akaona poa, kwa hiyo Hamisa Mobetto akakubali kuwa kama side chick. Tukirudi nyuma hivi, ni mshikaji gani hivi ambaye Hamisa Mobetto alikuwa anakubali kuruka naye kama side chick? Diamond Platnumz. Nikagundua hiyo ndio sababu ya wananzengo kumention sana Diamond Platnumz kwenye uwanja wa comment kwenye posti hiyo ya Hamisa Mobetto. Nini comment yako kwenye hili mwanangu? Wewe kama wewe unahisi ni mshikaji gani huyo ambaye amewahi kudate na Hamisa Mobetto na unahisi atakuwa alimdanganya kwamba ana date na Nicki Minaj? Hamisa Mobetto mtoto wa watu leo ndo anakuja kuzinduka, eti akili zilikuwa zimeruka. Sio poa mwanangu. What is your comment on this? Drop comment yako hapo chini, mimi napita nayo kama kawis mwanangu. Usiache kubonyeza subscribe kwenye hicho kitufe chekundu hapo chini ili uwe karibu na mastori yote makali ambayo nakuwa na kusanua hapa hapa kwenye genza lako la TZ Trends. Ciao.